Baba yetu, ukawe nasi tena katika somo hili. Nami nasema mbele ya watu hawa na malaika ya kwamba hakuna awezaye kuyaweka maneno vizuri usipomjalia. Basi kila neno la hekima lijengalo litakalotoka, wakajue limetoka kwako, na kwa kuwa ni la kwako we mwenyewe, wakakuinue wewe.
Amen.
Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Kwa nini kifo cha Yesu kina utata? Jana, kwa wale ambao huenda hamkuwepo, tunaweka tuka summary kidogo ya kwamba tuliangalia je, unamjua Yesu? Tukagusa baadhi ya vitu na nikasema kwamba hatutaweza kumaliza vyote, lakini tukaona kuzaliwa kwake, tukaona sio msomi, hakusoma, lakini alitikisa wasomi. Na mpaka leo hii wasomi wanatikiswa na huyo mmoja tu, Yesu Kristo, ambaye hata darasa la tatu hakufika, hata la kwanza hakusoma, lakini wasomi wanaandika PhD kwa maneno yake. Hapo utagundua si wa kawaida. Na tumeona ya kwamba hata kuzaliwa kwake tu shetani alitikisika, aliogopa. Mnakumbuka shetani kupitia serikali ya Kirumi akaua watoto wa kiume. Walikuwa na miaka mingapi kwenda chini kama mnakumbuka? Miaka mingapi? Wengine mitano, wengine miwili. Hiyo ni maswali ya Biblia. Miaka mingapi? Miwili kurudi chini. Kwa hiyo yule wa mitano amekosea. Haya, hivyo itakavyokuwa ni hivyo hivyo. Lakini kikubwa waliuawa kwa sababu ya mtu mmoja tu kuzaliwa. Wewe ulipozaliwa hata kuku hawakufa. Kuku tu hakuna aliyekata roho. Ndipo ujue Yesu sio wa kawaida. Lakini maisha yake yamejaa miujiza mingi kudhihirisha kwamba si wa kawaida. Na hata kifo chake kimezua mjadala mzito mpaka leo. Baadhi ya wasomi wakubwa wa dini mbalimbali wanakuwa na mashaka huenda hakufa. Ukiangalia katika Qur'an wanaelezea vizuri kabisa ya kwamba hakufa, ila walichanganywa, wakawekewa sura ya mwingine, wakamsulubisha mtu mwingine. Wengine wakasema sio huyo, ila ni Simoni Mkirene. Maana tunamuona akichukua msalaba lakini hatumuoni akikabidhi. Kwa hiyo huenda alisulubiwa yeye. Sasa kama alisulubiwa Simoni Mkirene, ina maana kwamba tumeokolewa kwa damu ya Mkirene. Mbona itakuwa ni matatizo makubwa sana. Alafu kama walibabaishiwa wakavalishwa mtu mwingine, basi wakamsulubisha huyo mtu mwingine kama Qur'ani inavyosema, basi Mungu ni katili ambaye anaweza kuchanganya sura ya mtu mwingine afe wakati aliyekusudiwa kufa ni mwingine. Wengine wanasema alitoroka akaenda India, na huko India alioa akazaa na watoto. Hawa nadhani ni Ahmadiyya kama sijakosea, wanaamini hivyo. Lakini wako wafuasi wa Yesu, kama unanitazama, hata ukaulizwa serious kabisa, hivi unadhani ya kwamba kifo cha Yesu kina kazi gani kwenye maisha yako? Bado kina utata. Nilisikia nikisimulia habari ya bibi mmoja kule kwenye milima ya kwetu Upareni kule. Hawa wanaosimamia mjadala lesoni wakati mwingine pia na nyie muwe makini sana. Lesoni ilikuwa inaongelea habari ya kifo cha Yesu. Kila mmoja anaulizwa achangie, ameelewa nini, ameelewa nini. Bibi wa watu amejifunika kanga yake, mnajua kule ni maeneo ya baridi. Ametulia kwenye lesoni, amesikiliza tangu ianze mpaka mwisho, hajaongea chochote. Mwalimu yule msimamizi akaanza kumbana, bibi, wewe una cha kuchangia? Sema mimi sina. Hata neno moja huna? Sema sina. Basi tujibu swali. Asema haya, uliza. Unajua kwa Kiswahili haileti uzito wake, ile kwa Kipare ndio inaeleweka sana sana. Akaulizwa, akamwambia bibi, sasa tuambie, Yesu alikufa kwa sababu gani? Bibi akasema, oi, hata mimi najiuliza hivi kilichomuua hasa ni nini? Hata yeye hajui. Unajua kuna watu wanajiita Wakristo lakini hata hawajui Kifo cha Yesu kinaleta tofauti gani katika maisha yao? Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza fungu la 22 mpaka la 24.
Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza
Fungu la 22 mpaka 24.
linasema, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara
Ndio. Wayahudi wao wanataka ishara.
na Wayunani wanatafuta hekima.
Stop hapo. Naomba uniangalie. Na wewe weka nukta au ni kidole kwenye sehemu tuliyoishia. Naomba unitazame sasa. Wayahudi wanataka kitu gani wao? Wayunani wanataka nini Wayunani? Rudia tena.
Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima.
Aha. Wayahudi wanataka kitu gani wao? Wayunani? Sasa unitazame nikwambia makundi mawili yalivyo tofauti. Ukienda kwa Myahudi ukamwambia nimekuja kukuhubiri, na kuuliza una ishara gani? Umekuja na muujiza gani? Ukienda kwa Myunani anakuambia nipe CV, elimu yako una degree ngapi? Oko tofauti kabisa. Myahudi ukimfanyia ishara tu umemweza. Ila Myunani anataka vitu vya kufikirika, anataka vitu vya akili, mantiki. Ndiyo maana wanafunzi wa Yesu asilimia kubwa walihubiri Wayahudi kwa sababu walikuwa wanafanya ishara na miujiza. Na Wayahudi wengi waliamini kwa sababu ya ishara na miujiza. Na ilibidi Mungu amuibue mtu mmoja anaitwa Paulo ili akahubiri mataifa wanaotaka watu waliosoma. Haleluya. Jana niliwaambia hapa, kumhubiri Paulo ahubiriwe na mvua samaki anaitwa Petro. Paulo atamtazama tu anasema, hivi wewe CV yako inasomaje? Anasema mimi natoka tu hapo Galilaya, nikavua samaki, nikakutana na Yesu. Huwezi kunihubiri kitu wewe. Na niwaambieni ndugu zangu mnaonitazama, kumhubiri Paulo ilibidi muujiza utendeke, maana kwa lugha za kawaida haiwezekani. Niliwaambia mpaka Agripa mwenyewe anamuogopa. Yaani anaogopa mpaka na gavana wa Kirumi. Ukijua alikuwa anaogopa, nenda kaangalia wakati wa kesi yake. Akamwambia Paulo, unataka unifanye kuwa Mkristo? Yaani jamaa akashusha nondo mpaka jamaa, mbona kama Ukristo ni wa kweli hivi? Alafu unataka unifanye kuwa Mkristo? Sikia majibu ya huyu jamaa. Anasema sio wewe tu, mpaka wote wanaonisikiliza nataka wewe kama mimi, isipokuwa kwa vifungo hivi. Nataka nikuonyeshe huu ubongo ulivyokuwa smart. Na huu ulitakiwa uende kwa Wayunani na Warumi ili waweze kuelewa, maana una akili nyingi. Siku moja alikamatwa na ndugu zake Wayahudi, akapelekwa kwenye kesi ya kupindua dini ya Kiyahudi. Alipoingia kwenye baraza lile, jamaa akaangalia dini, kuna madhehebu, samahani, madhehebu. Unajua unavyoona Ukristo una madhehebu na Uyahudi ulikuwa na madhehebu. Madhehebu makubwa mawili yalikuwa ni Masadukayo na Mafarisayo, ndio wakubwa. Kuna madhehebu madogo madogo yalikuwepo, Wanazarayo ambao wao walikuwa hawanyoi ndevu na nywele, walikuwa ni marasta. Wao walikuwa na itikadi zao. Sasa Masadukayo wanaamini hakuna ufufuo wa wafu. Mafarisayo wanaamini ufufuo upo. Ila hawa wawili wanasigana kweli kwenye dini ya Kiyahudi. Paulo alipoingia kwenye kesi akasoma, akagundua kuna Mafarisayo, kuna Masadukayo. Wako maana unawajua tu kwa mavazi yao tu. Wewe kwani Waislamu huwajui tofauti ya Ansari Sunna na Waislamu hao wengine kwa mavazi yao? Si kuna wale wa visuruali vifupi na ndevu. Na wengine kanzu za kawaida na anaweza asifuge ndevu. Alivyoangalia Paulo akajua Mafarisayo wako, Masadukayo wako. Akasema ili nitoke kwenye hii kesi niwagonganishe vichwa wenyewe. Wakati wanagombana mimi nafanya nini? Hakimu akamwambia Paulo, jibu, una mashtaka, tuambie unajiteteaje? Akasema, ndugu zangu, kama mjuavyo, nimeletwa mbele yenu kwa ajili ya lile tumaini letu Mafarisayo la ufufuo wa wafu. Mafarisayo akasema, kumbe ndugu yetu Masadukayo wanataka tumwangamize ndugu yetu. Wakagombana wenyewe, ndume ikatoka. Huyu alitakiwa aende kwa wasomi. Kama ulikuwa hujui nikuambie hili. Ndiye mwanafunzi pekee wa Yesu ambaye hakuwahi kuishi na Yesu moja kwa moja au kuwa na Yesu moja kwa moja, lakini aliandika vitabu vingi kuliko walioishi na Yesu. Ndiye mwanafunzi wa Yesu peke yake ambaye hakuwahi kuishi na Yesu, lakini ametembea na kuhubiri Injili katika nchi nyingi kuliko wengine wote kwa sababu ya shule. Na mimi nawaambieni mnaonitazama, ikiwa mtoto wako ana karama ya kusoma, msomeshe. Haleluya. Acheni hizi itikadi kali za kuambizana Yesu anakuja haraka sana, kwa hiyo tusiende shule. Na mimi nakwambia haraka ya Yesu sio haraka yako. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au hujaelewa. Haraka ya Yesu sio ya kwako. Hata Paulo wakati anaandika Biblia, anaandika nyaraka zake, aliamini kwamba Yesu atakuja wakati wake. Anaandika anasema, sisi tutakaokutwa tukiwa hai. Sasa hivi yuko wapi? Na waulizeni, Paulo yuko wapi sasa hivi? Naongea na watu au na binadamu? Na wauliza, Paulo yuko wapi sasa hivi? Yesu amekuja. Lakini je, andiko limetanguka? Liko pale pale, anakuja haraka. Ellen White na yeye hivyo hivyo akasema tutakutwa tukiwa hai. Yuko wapi sasa hivi? Somesha watoto, acha ujinga. Mwingine anasema mimi nimeona nisijenge nyumba maana Yesu anakuja. Uchoyo huo. Akija ukuta na nyumba nzuri una hasara gani? Hebu nitazame vizuri. Huenda kuna mtu anasema, wewe mchungaji, mbona maandiko yako wazi anakuja haraka? Nimekwambia haraka yako na haraka yake havifanani. Kwa taarifa yako, nzi mwenye siku 7 ni mzee, anakufa kwa uzee. Kwa hiyo ukikutana na nzi ambaye ana siku 4, akutana na kanzi kalikozaliwa leo, na yeye anakaambia enzi zetu tulikuwa hatuna tabia kama za kwenu. Wakati yeye ana siku ngapi? 4. Chukueni kile kitabu cha matukio ya siku za mwisho, kinaelezea masalio na shughuli za wakati wa siku za mwisho. Moja ya shughuli ambazo zimesema kwamba tutaendelea kufanya kazi hadi ajabu. Miamala. Yaani kuna mtu atachukuliwa, Yesu atakuja ataenda mbinguni wakati anahamisha M-Pesa. Yuko kwenye kibanda cha M-Pesa, parapanda inalia, anaondoka. Ninajua kabisa wengine wanasema, mbona tumeambiwa tutaenda maporini tutafukuzwa. Ufia dini ni karama, sio wote ambao wataenda porini. Kuna ambao wataenda, kuna ambao watabaki. Nipungie mkono kama unanielewa. Yaani kama karama yako ni kufia dini, utafia dini. Ila kama sio, utabaki. Na kuna wengine watabaki, wataendelea kuhubiri injili kwa staili zao wakiwa hapa hapa. Lakini kuna wengine itabidi wakahubirie magerezani. Na wale wengine ambao wameanza mazoezi ya kwenda maporini kwamba mateso yakija, mateso hayafanyiwi mazoezi. Kwanza hujijui kwamba utakutwa. Unaweza ukaondoka kabla hata hayajaanza. Fanyeni kazi. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Mimi nimeona tu hata nisiendelee na shule. Kwa nini? Yesu anakuja haraka sana. Sasa wenzako ambao walisoma sasa hivi wanakula good time. Wewe unaenda kugongea hela. Ukisikia tu anakuambia una 1000 ya karibu hapo, jua ukiitoa hairudi. Yaani unajua kuna saa unawaangalia watu unasema hivi roho ya unabii mnaisomaje? Na mimi nawapa tahadhari sana. Ukikuta mtu mnajadili kazi ananukuu roho ya unabii, roho ya unabii, Biblia chache, roho ya unabii nyingi. Weka swali, kati ya roho ya unabii na Biblia ipi nuru kubwa? Kwa nini Biblia unaiweka pembeni? Kubishana. Sawa sawa, wewe umeongea vizuri kabisa. Ni ili kubishana. Tusome neno litubadilishe, tusisome neno ili tubishane. Haleluya. Fanya kazi kwa bidii. Nashukuru Mungu nyie huku mmeokoka. Yale mazoezi ya kwaya mengi sana yamepungua, watu wanaenda kufanya kazi.
Profesa PLO Lumumba nimempost leo kwenye Instagram page yangu, ameongea point nikaipenda. Anasema maombi mengi bila kufanya kazi ni uchawi. Yesu ndiye pekee duniani ambaye anajadilika kila siku na hakuna majibu. Lakini wanaoangalia kiroho watajua kwa nini Yesu alikuja. Haleluya. Wanaotaka ishara waache na ishara zao. Wanaotaka elimu waache na elimu zao. Lakini kwetu sisi kuna kitu cha ziada kuhusu Yesu. Endelea mchungaji, watu wakisikia kitu gani? Ungekuwa na Kiswahili cha kisasa kama kitakuwepo tu ukiletewa sawa. Kama hakipo endelea na hicho cha zamani.
Fungu la 23.
Endelea. Ndio.
Bali sisi tunamhubiri Kristo
Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa,
aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo,
amekuwa kikwazo kwa Wayahudi, maana hawataki kumwamini.
na kwa Wayunani ni upuuzi.
Wayunani wanaona upuuzi. Utamwaminije mtu huyu aliyekufa alafu unasema akafufuka? Ni upuuzi.
Bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani
Wanaoitwa Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo.
ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Wakati anafanya kazi wengine walimuona kama ana pepo, lakini ni nguvu. Wengine wakamtaja. Ili fungu liandike tu, utalisoma wewe kwa muda wako, nataka niende kwa haraka kidogo. Andika Yohana 8:52. Wayahudi waliomuona na matendo yao wakasema wewe una pepo kabisa. Wakamuona kama vile ana pepo. Tena anasema wewe ni Msamaria, maana amewachanganya. Warumi walichanganyikiwa, wakamuona kama vile anahitaji kupindua serikali, maana alikuwa anaongea vitu vizito ambavyo viliwachanganya kabisa. Na ilikuwa ni raha kwao kumaliza kabisa ikiwezekana. Yohana 19 fungu la 15 hadi la 16. Kwa haraka haraka hapo nataka tutazame hilo. Wao walimuona ni tishio kubwa katika siasa zao, huyu Yesu huyu huyu. Na leo Yesu anapotajwa, kila watu ambao hawako upande wake wanaogopa. Kwa nini jina la Yesu linaleta tishio? Kwa nini kifo chake kinaleta utata? Hebu soma hilo fungu ndugu yangu.
Yohana 15 fungu la 19.
Ndio.
Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake.
Ndio.
Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu.
Yohana 19 fungu la 15 hadi 16.
Yohana 19 15 16 15 16 inasema, basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu.
Ndio. Naam. Ndio.
Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa.
Unasoma Yohana sura ya 19 fungu la 15
19 15 linasema,
hadi 16.
basi wale wakapiga kelele,
Hiyo ndio nilikuwa naitaka hiyo. Ndio.
mwondoshe, mwondoshe, msulubishe.
Muondoshe. Muondoshe. Msulubishe.
Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu? Wakuu wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Ndio. Naomba niangalie. Sasa hivi hapa kuna watu wanakupenda kwa sababu unawapa faida. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Kuna watu wanakupenda sio kwa sababu wanakupenda, ila wanafaidika. Siku faida zikiwa zimeondoka, hawana mpango na wewe. Nakwambia mapema ili ikitokea usije ukaumia, ujue ndivyo binadamu walivyo. Yaani hiyo ielewe kwenye maisha ndivyo ilivyo kabisa. Na usije ukaumia siku akikuacha. Lakini wakati huo huo kuna marafiki wa kweli ambao hawatakuacha hata kama una hali ngumu kiasi gani. Ukitaka ujue watu wanaokupenda kiukweli, filisika. Sasa hivi kama uko vizuri, kila mmoja anakupigia makofi. Ukitaka ujue watu wanaokupenda, angalia wakati unaugua na huna msaada, uko maututi, uko pale, watakutunza, watakutunza, lakini wataanza kuchomoka mmoja baada ya mwingine. Na hata yule ambaye alikuwa yuko pale anakusaidia nyumbani, kuna saa anasema nikikaa hapa tutakula nini? Kwa hiyo anakuambia, si kuna saa unasikia kutapika, ukisikia kutapika jivute vute, ndoo hiyo hapa. Ukiweza kunyanyuka basi chakula kile pale.
Tunaenda kutafuta. Maisha ndivyo yalivyo. Yesu wakati anatenda miujiza katikati yao walimpenda. Nataka niwakumbushe tukio moja hapa ili muone kauli wanaoiongea hapo na wakati akiwa anatenda miujiza, kauli mbili tofauti. Siku moja wakati amekuja mkuu wa sinagogi ambaye ana matatizo, viongozi wa dini ya Kiyahudi hao hao wakamwendea Yesu wakamwambia, umsaidie huyu maana analipenda taifa letu. Leo hii hao hao tena wamegeuka, ndio wanasema msulubishe, hatuna mfalme lakini tunaye Kaisari. Huyu huyu ndiye ambaye kwenye harusi zao alikuwa anahudhuria. Moja aliyohudhuria ile harusi ya Kana Galilaya imerekodiwa. Hatuoni tukio la harusi nyingine, lakini kuna uwezekano alikuwa anakwenda. Alipokuwa pale, yeye na mama yake wakaishiwa na juisi ya zabibu, na walikuwa wamejaza mabalasi maji, ni mavyombo ambao walikuwa wanaweka maji wanayatumia kwa ajili ya kujitawaza kama vile Waislamu wanavyofanya. Yamejaa maji, juisi imeisha. Alafu mtu mmoja, mimi nilikuwa nachunguza hiki kisa nikagundua mambo yafuatayo. Mama yake Yesu alikuwa kwenye kamati ya vinywaji. Kwa nini ajue kwamba vimeisha? Na yeye sio mwanakamati. Alafu akaenda kwa wale jamaa akamwambia, na mwanangu yuko hapa, lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa lugha nyingine, ninamjua, kuna vitu vyake huwa anafanya huwezi kumuelewa wakati mwingine, ila muache tu afanye. Huyu huyu Yesu huyu, mamaye akamwendea akamwambia, hawana juice. Natumia neno juice maana wengine wanakimbilia kule kwingine. Hawana divai. Alafu Yesu akamjibu anasema, mama, nina nini na wewe? Saa yangu bado. Yaani ni kweli natenda miujiza, lakini unataka kuniharakisha, muda wangu bado. Hakutaka mjadala. Akarudi akawaambia wale wakuu wa kinywaji, chochote atakachowaambia fanyeni. Naomba ustuke kidogo hapo na unitazame hii kusaidie. Unapoenda kumwambia Yesu kesi zako, usikae hapo na kusubiria atafanyaje, mwachie atafanya kwa jinsi anavyojua yeye. Kuna watu wanaenda kwenye maombi, anaomba alafu anajiuliza, hivi atatendaje? Atatumia njia gani? Msione kuna wakati mwingine natoa ushuhuda wa maisha yangu. Lengo langu ni hili, ninahitaji usisome habari za kina Petro kaishia hapo, unitazame kwa kusema kama amemsaidia Mmbaga anayekula ugali na dagaa, atanisaidia na mimi. Ndiyo maana yangu hiyo. Hata mimi kuna vitu naenda kumwambia Yesu, ninaomba namweleza Yesu, lakini sijui atatendaje. Sio kazi yangu kujua staili yake, kazi yangu ni kumwambia, namwachia atatenda yeye mwenyewe. Haleluya. Mlisikia mchungaji akisema tulipata pancha wakati tumeingia Nyakanazi. Je, tungeipata porini hiyo pancha? Na mnajua sehemu ambayo tulisimamia ni hapo kwenye kile kituo cha mafuta cha kwanza. Mimi hapo nasema Yesu asante. Wewe unaweza kusema yani tunaenda kwenye kazi yako tunapata pancha kabisa. Yaani mimi hapo namshangilia kweli kweli, maana sijui ametuepushia nini njiani. Na mimi nilihisi kabisa hii tairi ilitobokea mbali. Maana gari ilianza kunipa signal tangu katikati mbali sana huko. Na speed nilikuwa nakimbia 140, 160. Samahani nimeongea, nilikuwa sijui kwamba naangaliwa na polisi huko njiani. Kwa hiyo tangu huko inanipa signal kwamba kuna kitu tairi ya kushoto hakiko sawa. Lakini nasema ili pori hapa nitasimamaje? Na kuna sehemu kabisa nika overtake mtu na nikarudi nikaisikia jinsi inavyokwenda. Ile ninaona tu kile kituo cha mafuta ikaniwashia taa nyekundu huku kabisa kwamba hapa huwezi kuendelea. Na nikakanyaga mafuta, lakini ikapunguza spidi yenyewe mpaka 30. Na kazana, lakini nasema mwisho wako ni 30, usiendeshe zaidi ya hapo maana kuna tatizo. Ile napaki tu upepo kwisha. Kama tulitoka pale kwenye kile kituo cha mafuta nyie mnakijua, mpaka kwenye hii guest hapo ambapo tunalala, upepo ukawa umeisha.
Piga mahesabu ya hilo pori lote, si ungetakiwa uishe mapema tu? Nani alishikilia tairi? Alafu uje ulalamike huku useme mbona tupata pancha. Unajua kuna malaika tu alitumwa akaambiwa ingia kwenye tairi, we kazi yako ni kuzuia upepo usiishe, wote wafike salama. Haleluya. Huu utendaji wake mimi kila wakati kuna saa kama ungeruhusiwa ukanichungulia nikiwa ninaomba, kuna saa ungesema hivi huyu pastor mbona anaongea na Yesu kwa staili hii? Yaani mimi naongea na yeye kama rafiki yangu, tunapiga story. Kwa hiyo kuna saa na mimi namsimulia nacheka, namwambia ila pale ulituokoa, ile pancha ilikuwa mbaya. Hii kazi ilikuwa ya kwako hii. Ukimwambia Yesu mambo yako, acha kufuatilia fuatilia, nenda kwa imani, acha atende anavyotaka yeye mwenyewe. Huyu huyu ambaye amewatengenezea hapa sema choteni haya maji, peleka kwa mkuu wa meza. Wakachota, wakapeleka. Jamaa wana imani hawa. Hawa jamaa wana imani. Wewe unachota maji ya kunawia miguu, unaambiwa peleka kwa mkuu wa meza, lakini wakapeleka. Alivyoonja sema, akamuita mwenye harusi, mbona umeweka divai nzuri kiasi hiki? Kuna mambo yako hayaendi, nitazame. Kuna mambo yako hayaendi kwa sababu hujaanza kutembea kwa imani. Anza kutembea kwa imani. Usisubiri kila kitu kiwe sawa ndipo ufanye biashara. Anza na 10,000. Hiyo ulionayo, si ndio ulionayo? Mungu anamuuliza Musa, una nini? Na wewe acha kumwambia Mungu, mtaji mdogo, mtaji mdogo. Yaani mpaka sasa hivi wewe huna imani na Mungu wako. Nenda na huo mtaji wako huo huo. Mwambie kama ulitumia fimbo ya Musa ikatenda miujiza, na hizi shilingi 10,000 zikatende muujiza. Akikwambia anza na kuuza karanga, anza na karanga. Wengine maisha hayaendi kwa sababu status mlionayo. Unaanza kuangalia wakiniona nauza karanga itakuwaje? Mimi ninayehubiri hapa mbele hapa unavyoniona mimi niliuza karanga, mimi nimeuza chapati. Yaani ukiniambia sasa hivi mchungaji tutengenezee chapati, najua kutengeneza chapati ngumu, makosa unakosea wapi, laini unafanyaje ili ziwe laini. Skonzi nimepika, nimeuza skonzi kwenye tena mpaka sasa hivi nakumbuka kabisa lile sinia, lilikuwa sinia la maua. Kizazi cha leo hata hakijui hayo masinia ya wakati huo, ambao ni kama udongo chuma hivi. Limechorwa kanani kandege kenye mkia hivi. Tausi, mnakumbuka wewe miaka yako na wewe sio kidogo labda. Lakini tuna kizazi sasa hivi kila kitu kinataka cha haraka haraka. Yaani anataka mafanikio ya haraka, apate hela kwa haraka, hakubali kuwajibika. Tembea kwa imani. Ingia kwenye majukumu. Haleluya. Hapa tulipo tu, mimi nawapongeza wale wamama walioko pale nyuma, wale wamama pale wale, mimi siwajui. Nyie ndio mnawajua. Wako pale nyuma, wanauza nyanya, wale wana akili. Wameangalia umati wakasema piga ua, kuna mtu atahitaji nyanya hapa. Hii ni hela. Kila unapoona watu kuna fursa. Nimewaambia ndugu zangu, sijaja kwenye uchungaji kutafuta ajira. Niko hapa kwa ajili ya wito. Ingekuwa ni ajira nisingekuwa hapa. Na madili ya hela kibao siwezi kuyafanya kwa sababu ya uchungaji. Hapa tulivyokuja kukanyaga hapa, nimepatazama hapa kuna hela hapa. Hey. Yaani mpaka unaangalia hivi hawa watu kuna hela. Mnajua kwamba soko la asali la kimataifa Tanzania hatuwezi kukidhi hitaji. Soko ni kubwa kuliko uzalishaji. Nilikuwa nawaambia wachungaji, nilikuwa na mchungaji kwenye gari hapo, nikamwambia nimeona asali. Soko ni kubwa kuliko tunavyoweza kuzalisha. Kubwa. Utajiuliza kwa nini hatuuzi asali kimataifa? Tunavuna asali kienyeji. Nyuki mnafuga kienyeji. Wenzako ili uuze asali kimataifa, anakuja kuangalia tangu mzinga wako unavyouweka, mzinga ukoje. Anaangalia aina ya maua ambayo nyuki wako wanachukua. Anaangalia unavuna kwa staili gani ili iweze kukidhi soko la kimataifa. Haitoshi. Mnamfahamu waziri mstaafu Mheshimiwa Pinda, si mnamfahamu eh? Waziri mkuu mstaafu anafanya biashara ya asali. Alafu eti kuuza asali unaona aibu, wakati darasa la 4 ulikwama. Nataka niwaamshe kiuchumi na kiroho. Haleluya.
Huyu Yesu ambaye wanampiga mawe leo aliwahi kulisha watu 1000 ngapi? Kwa mikate mingapi? Mikate mitano au miwili? Niambie ninyi jamani, mimi nauliza. Mikate mingapi? Samaki wangapi? Wakaokota vikapu yakabaki. Mpaka siku, unajua siku ile ndio waliomlazimisha awe mfalme. Wakaamua kumkamata kwa nguvu kabisa. Maana jamaa walipiga mahesabu akasema chakula anajua kutengeneza, uponyaji pia anao, awe mfalme wetu huyu. Ndio ujue kuna watu wanakupenda kwa faida. Leo anasema asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Mimi wanaangalia, mimi sio mwanasiasa na sina mpango wa kuwa mbunge. Kwa hiyo usinukuu vibaya. Naangalia wanasiasa. Mwanasiasa akiwa amefanikiwa, watu wanamshangilia kweli kweli. Ngoja avurunde. Utasikia tulijua, tulijua, tulijua. Sisi tulikuwa tunamwangalia tu hapa. Hawa hawa mbona wanamwambia wewe wa kwetu. Leo wanasema tulijua. Jiongeze. Kwenye dunia hii kuna vitu vifuatavyo, naomba uvizingatie, vitakusaidia kwenye maisha usipate stress. Namba 1, muabudu Mungu. Hiyo ndio kitu cha namba 2, hakuna watu wa karibu kuliko familia yako, usijidanganye. Hilo ni la pili, zingatia sana. Wengine wote wasanii. Namba 3, rafiki wa kweli atakuwa na wewe katika hali zote. Na Mungu anawaleta, watakuwepo tu. Ukiona rafiki amekukimbia kwenye maisha, usipate msongo. Mungu amekuondolea adui usiyemjua. Acha kufuatilia fuatilia watu. Rafiki wa kweli atadumu. Haleluya. Na yaona haya mambo. Mimi ni mshauri nasaha, nakumbana na mengi. Kuna watu naona sema, kuna mmoja ambaye nilimuona alikuwa amefanikiwa kweli kweli, ameanguka chini kabisa sasa hivi, chini kabisa. Lakini kuna rafiki yake mpaka leo anamlipa mshahara yule jamaa. Mpaka nilimuuliza, kwa nini unafanya hivi? Anasema, nataka nimthibitishie urafiki wetu sio wakati akiwa na cheo. Mpaka leo niko naye. Nikamwambia wewe sio wa kawaida. Anasema kwa nini? Nilimwambia tupiga mahesabu, ulikuwa unalipwa shilingi ngapi? Kiasi kadhaa. Utaenda ofisini kwangu na saini cheki. We kazi ni kula tu. Leo amemgeuka Yesu, anasema asulubiwe. Aliyewapa mikate. Kuna watu utawapa mikate na bado watakugeuka. Usipate stress. Ila tu Mungu akusaidie uelewe sentence inayofuata. Ikiwa kwenye maisha yako ulisaidia mtu na yule mtu amekugeuka sasa hivi, usilalamike, anakutengenezea baraka bila kujua. Ukiweza kuushikilia moyo wako, ukijaribu kuleta maumivu, uambie wewe moyo acha, dunia ndivyo ilivyo. Matusi yake, masimango yake yageuke yawe baraka kwangu, inakuwa. Ila na wewe unaanza kuzunguka, unaanza kutembea, hey, huyu mtoto wa dada huyu nilimsaidia kabisa, sasa hivi hana habari na mimi, unajiletea laana. Mungu atusaidie. Yesu kwa nini anatikisa? Ni kwa sababu zifuatazo. Nataka niongee tu summary, tuingie kwenye maombi, alafu uichukue kwenye maisha yako. Mgogoro wa kwanza, familia ya kibinadamu ilikuwa haina mtu mwingine wa kuwaokoa isipokuwa mwanadamu mwenzao. Tuko sawa sawa? Mwenye asili ya kwao aje alipe deni la dhambi kwa niaba ya wengine. Hiyo sentensi kama umeielewa nipungie mkono. Kama hujaielewa sema mchungaji rudia, sijakuelewa. Asante sana. Mimi napenda watu kama nyie. Mchungaji, fungua Korinto wa kwanza 15. Yaani hao watu ndio safi kabisa ili waweze kuelewa vizuri. Wakorinto wa kwanza sura ya 15.
Wakorinto wa kwanza sura ya 15.
Ehe. Umefika hapo. Haya. Soma mstari wa 45 hadi 45 hadi 49. Sasa wakati mchungaji anatusomea, umesema Kiswahili cha kisasa umekipata?
Kipo. Naomba hiyo Biblia.
Hebu tupatie hiyo. Wale mwenye Kiswahili cha kizamani funga. Usije ukaingia majaribuni, funga kabisa. Hiyo utasoma ukienda nyumbani. Msikilize mchungaji anavyotusomea hilo fungu hilo hilo. Vizuri hapo.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45 inasema, maana maandiko yasema, mtu wa kwanza Adamu alikuwa kiumbe mwenye uhai,
Ndiyo, sikiliza hapo. Maandiko yasema alikuwa kiumbe mwenye uhai.
lakini Adamu wa mwisho ni roho awapae watu uhai.
Ishia hapo. Naomba watu wawili waje, watu wazima, ambao nikisema wazima namaanisha mtu ambaye anaweza akasimama hapa bila kupata tabu ya kusimama. Sitakuuliza maswali. Nataka tu watu wawili. Haya. Mmoja simama hapa, mwingine simama hapa. Huyu kwa kuwa ni mrefu sana tumfanye Adamu wa kwanza. Tuko sawa sawa? Si umeambiwa Adamu ni mrefu eh? Sijui walimuonaje hao wanaotuambia. Maana hata picha hazipo. Haya, soma sasa. Mtu wa kwanza.
Maana maandiko yasema, mtu wa kwanza Adamu
Adamu
alikuwa kiumbe mwenye uhai,
alikuwa kiumbe mwenye uhai,
lakini Adamu wa mwisho ni roho awapae watu uhai.
Adamu wa mwisho ni roho awapae watu kitu gani?
Uhai.
Sasa stop hapo, tuanze kudadavua Kiswahili sasa. Adamu wa kwanza, rudia.
Mtu wa kwanza Adamu alikuwa kiumbe mwenye uhai,
Stop. Kiumbe mwenye, hapo ulipo wewe ni kiumbe mwenye uhai. Mtu wa pili
lakini Adamu wa mwisho ni roho awapae watu uhai.
ni roho. Yeye anawapa watu. Huyu ni mwenye, huyu anatoa. Umeona tofauti yake sasa hapo? Au hujaiona? Kama hujaiona sema. Umeiona tofauti yake? Huyu wa kwanza ni mwenye, huyu wa pili anatoa. Kuna tofauti ya mwenye nguo na anayegawa nguo. Huyu wa kwanza yeye tu bwana ni mwenye uhai, ina maana alipewa. Ila huyu wa pili anagawa uhai. Haya, endelea sasa mchungaji.
Fungu la 46.
Ndio.
Lakini unaotangulia kuwako si ule mwili wa kiroho, ila ule mwili wa kawaida, kisha ule mwili wa kiroho.
Ndio. Sitaki kusema sana hapo, nitakuchanganya leo, lakini kuna mwili wa kawaida alafu kuna mwili wa nini? Wa kiroho. Hiyo tutaiongea siku nyingine Mungu akiniruhusu. Endelea.
Adamu wa kwanza aliumbwa kwa udongo,
Adamu wa kwanza aliumbwa kwa nini? Kwa udongo, ndio.
alitoka ardhini.
Alitoka ardhini.
Mtu wa pili alitoka mbinguni.
Huyu wa pili anatoka wapi? Aha, endelea.
Wote walio duniani wako kama huyo mtu aliyeumbwa kwa udongo.
Kwa hiyo nyie wote mko kama wa asili, wa udongoni huyo, ambaye uhai yeye tu anao ila hawezi kutoa.
Wale walio mbinguni wako kama yule aliyetoka mbinguni.
Mchungaji, rudia tena hapo. Wale
Wale walio mbinguni wako kama yule aliyetoka mbinguni. Kama vile tulivyofanana na yule aliyeumbwa kwa udongo,
Stop hapo. Kama vile tunafanana na huyo aliyeumbwa kwa udongo, ndio?
vivyo hivyo tutafanana na huyo aliyetoka mbinguni.
Haleluya. Sasa naomba watu watoto, nikisema watoto namaanisha hawa wa miaka 14, 15 walioko hapa. Waje hapa wawili wawili, wawili wawili, yani wawili upande huu, wawili upande huu. Nimeona bado wengine wawili, naomba wengine wawili waje. Si waulizi maswali. Wewe tena unaweza mkashangaa na hapa na zawadi kabisa. Sasa sawa, niliposema zawadi napata wateja wa ziada. Haya, wote njoni kwa huyu hapa. Njoni kwa huyu hapa wote nyuma yake. Mwe nyuma yake hapa. Nyuma ya na nyuma ya mwingine. Haya. Huyu ana watoto wake. Asili yake ni ya udongo. Kama yeye alivyo ndivyo na watoto, na alivyokula lile tunda ameandikiwa kifo, si ndio hivyo? Ina maana watoto wake wote wanafanya nini? Wanakufa. Sasa ili tuweze kuokolewa, watoto hao wote waweze kuokolewa, inabidi huyu alipe deni kwa niaba ya watoto wake. Deni la dhambi ni nini jamani?
Amini, mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Ni mauti. Sasa unijibu tu vizuri, usio na wasiwasi. Je, kwani huyu hawezi kufa? Kwa hiyo kulipa deni anaweza hawezi? Jibu tu vizuri, usio na wasiwasi. Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Na kwani huyu hawezi kufa? Kwani deni hawezi kulipa? Kuna watu wanachanganyikiwa nikisema hivyo. Nakuuliza, jibu tu vizuri, kwani deni hawezi kulilipa?
Anaweza.
Anaweza. Usiogope kujibu hivi, anaweza. Najua wengine wanaona kama mchungaji anakufuru. Sijakufuru. Anaweza kulilipa deni la dhambi kabisa. Ila mgogoro ni kwamba akishalilipa anatokomea huko, hawezi kurudi. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa au umechanganyikiwa. Anasemaje? Amechanganyikiwa. Mshahara wa dhambi ni Kwani hatuwezi kufa?
mauti.
Ukishakufa umeshalipa deni, imeisha. Ila huwezi kurudi, maana deni umelipa. Haya, naendelea zaidi. Unadaiwa shilingi 1000 na wewe una shilingi 1000, ukalipa 1000, unabaki na ngapi? Tupu. Kwa hiyo ili uweze kulipa deni, deni lako ni uhai, na ukalipa uhai, unabaki na nini? Tupu. Umekwisha wewe. Tunaanza kuelewana sasa. Baba yetu Adamu na sisi watoto wake wote ilitakiwa tufe wote, tulipe deni la wenyewe. Kwa tukililipa ndio maisha yetu yameishia kwisha. Kwa hiyo na watoto wote wakufa wote. Kwa hiyo ukilipa deni la dhambi inawezekana kabisa. Bila Yesu unaweza ukalipa, ila huwezi kurudi. Alitafutwa mwingine mwenye asili kama sisi ambaye anaweza kulipa deni na akabakisha change. Haleluya. Anayeweza kulipa mauti ailipe mauti, kwamba mauti tunataka kifo, ndio tutalipa kifo na nitakufa, alafu nabaki na uhai mwingine ili nigawe kwa watoto wangu waendelee kuishi. Haleluya. Paulo anasema ikiwa lile kosa lilikuwa ni kubwa, neema ilibidi iwe kubwa zaidi ili tulipiwe na change fanye nini? Unaenda kwa baba yako, nadaiwa shilingi ngapi? 10,000. Ana ni moja. Akishakupatia milioni 1 unalipa shilingi 10,000, unabaki na ngapi? Kristo wa neema yote. Waliosoma hisabati wa sasa watapata tabu kidogo, ila wahesabu wataelewa haraka haraka. 990,000. Deni umelipa hujalipa? Chenchi imebaki haijabaki? Si unafanyia vitu vingine, lakini 1,000 kwa 1,000 hewa. Ilibidi aje Adamu wa pili ambaye yeye ni roho inayogawa uhai. Haleluya. Ambaye ni Yesu Kristo. Yeye alipokuja akalipa deni, akabaki na change. Ndio maana hata katika lugha uhai aliokuwa nao Adamu wa kwanza unaitwa bios, ndio unajifunza biology. Uhai aliokuwa nao Yesu unaitwa zoe, ni uhai usiopotea. Haleluya. Ili uokolewe, sio kwamba ushike amri 10. Usije ukajidanganya. Wayahudi walishika na bado hawaingii mbinguni. Tena wameshika kuliko wewe. Unajidai unajua kushika Sabato. Wenzako walikuwa wanarusha jiwe, linapodondokea hawatembei zaidi ya hapo. Jumamosi watatokea watu kutoka maeneo mengi watakuja hapo. Ingekuwa wakati wa Torati wanapaswa kupigwa nini? Mawe. Wamevunja Sabato. Wewe unajidai kwamba huli kibudu, unajidai huli kibudu. Huyu nyama unaonunua buchari unajua wamechinja saa ngapi? Ili uweze kuokolewa usijidanganye na itikadi zako za dini, endelea kuwa nazo, lakini hakuna itakayo kuokoa hata moja. Ili uweze kuokolewa ni mpaka uhame kwa huyu Adamu wa kwanza uje kwa huyu Adamu wa pili.
Amen.
Unapokuja kwa huyu Adamu wa pili, huyu sasa ambaye ndiye Yesu Kristo, hapa ndipo unapata wokovu wako hapa. Haleluya. Unaupataje wokovu? Nitaenda kwa kina kwenye masomo ya jioni na kesho. Unaupata kwa kurithi.
Haleluya. Ndio maana kuna sentensi kama waurithi uzima wa, sio waulipie. Huwezi kuulipia, ulishalipiwa na Adamu wa pili. We kazi yako ni kurithi. Ndio maana mimi siwaelewi. Kuna saa mnaulizwa umeokoka, unasema hapana, hatuokoke hapa duniani. Wewe unachanganya mafaili. Kuna tofauti ya kuokoka na kuongoka, ni vitu viwili. Alafu kile ambacho unakidai kwamba sisi hatuokoki ila tunaongoka ndicho ambacho hata ukiwezi. Kwa nini? Kuokoka ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapomwamini Yesu Kristo mara moja tu umevuka mautini, umeingia wapi? Kuongoka ni kubadilika siku hadi hicho unachokidai ndicho huna, maana hujabadilika mpaka sasa hivi. Zaka unaiba, uongo kweli? Alafu unajidai mimi sijaokoka ila nimeongoka. Ila Mungu unampiga roba. Zaka yake unambana Mungu unachukua. Bado kuna watu hamsalimiani. Bado we ni muongo. Bado we ni mzinzi. Lakini unasema nimeongoka. Umeongoka lini? Mpaka uvuke kwa Adamu wa kwanza uingie kwa Adamu wa ngapi? Haleluya. Nimeshika hiki kitabu kwa sababu naongea na Wasabato. Na ninajua kabisa ili niweze kuwaelewesha vizuri lazima tumnukuu mama yetu. Na hiki kitabu mnacho kwenye mafaili na kwenye mashelfu yenu, lakini kusoma hatusomi. Ngoja nikunukulie tu vichache, vingine tutavinukuu huko na mvinunue ili wakati mwingine nikinukuu tunanukuu pamoja. Sikiliza hii. Nasoma ukurasa ule wa 9 wa kitabu hiki. Bei iliyolipwa kwa ajili ya ukombozi wetu na kafara isiyo na kikomo ya Baba yetu wa mbinguni kwa kumtoa mwanaye kufa kwa ajili yetu itupatie mawazo bora ya kile tunachoweza kuwa kupitia Kristo. Kile tunachoweza kuwa kupitia. Kwa hiyo kupitia Kristo mimi nimeokoka au sijaokoka? Kwa nguvu zangu mwenyewe, lakini kwa Kristo Yesu bado tutaelewana tu. Njoo mchana nitakusomea na mafungu. Iko hivi, kama hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na una dini, mbinguni huendi. Yohana 3:16 inasemaje? Sema kwa sauti. Ehe. Ehe. Ndio. Kwenda mbinguni ni rahisi kweli kweli, ni kumwamini nani? Mwisho wa kunukuu. Bado kuna mtu ananita sasa, lakini pastor, na haya matendo mema. Usidandie bodaboda kwa mbele, subiri kwanza. Na mimi nikuulize, tangu ubatizwe umetenda matendo mema yote? Kuna mtu hapa ukimtazama ni mtakatifu, hata yani hana shida yoyote, hajaua mtu, lakini siku ile mbinguni kwenye listi ya wauaji yumo. Siku ya hukumu ikifika, Biblia inasema watu wa kale wamesema usiue, bali mimi nawaambia amuoneaye hasira nduguye, huyo ni nani? Umewahi kuwa na hasira dhidi ya ndugu yako? Umemuua. Watu wa kale wamesema usizini, bali mimi nawaambia amtazamaye mwanamke kwa jicho la kumtamani amekwisha kuzini naye wapi? Niambie, ile siku ya hukumu uletewe listi. Umesema vizuri kabisa, uliotembea nao kiroho. Hivi mnaanza kunielewa kwamba bila Yesu hakuna anayeingia mbinguni hapa? Yaani bila Yesu hakuna anayetoboa hapa, hata huyu hakuna. Naomba mrudi. Kumbe tumeacha watatu kule hawajaja kwa upande wa Yesu. Basi kwa imani nao wameshakuja.
Naisha hapo kidogo ili baadaye tuendelee kwa kina. Sasa sisi wote tulioko hapa, wakati Adamu anakula tunda tulikuwepo? Eh? Haya, nauliza, tulikuwepo? Kama Adamu angekula tunda wakati tumezaliwa, sisi tungepona kwenye huu mgogoro. Ila alikula kabla, kwa hiyo tayari tulikuwa ndani ya viuno vyake, akala tunda tukapata athari sisi. Nitakupa ushahidi wa kibiblia. Ili tuokolewe inabidi wote tuingie ndani ya Yesu Kristo. Kaeni ndani ya nami ndani. Kwa hiyo yule aliyekufa pale msalabani siku ile ni mimi nikiwa ndani ya Kristo Yesu. Yule aliyezikwa ni mimi nikiwa ndani ya Kristo. Yule aliyefufuka ni mimi nikiwa ndani yake. Paulo anasema hata leo hii tumeketi pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Ndio maana ukienda kwa Yesu hakuna anayeweza kukutoa katika mikono yake. Haleluya. Sasa unasema, pastor, nafanyaje hapa? Ellen White wakati anafundisha ili fundisho kwa mara ya kwanza, aliita wito wa watu ambao wanampokea Yesu kwa mara ya kwanza. Anasema, nilishangazwa kwa kuwa wapo watu ambao walishabatizwa zamani lakini walikuwa hawajui somo hili. Anasema walijitoa upya. Alimwandikia kijana wake barua kwa kushangaa. Maana yeye aliyopata mafunuo haya, cha kwanza alijifunza na familia yake. Cha pili akaanza kufundisha na watu wengine. Na mimi niwaambieni, wale ambao mtakuja mchana tutaenda kwa kina na kuangalia fungu moja baada ya jingine. Ikatokea we ni mzee wa kanisa, ni mwinjilisti, we ni nani, umeitwa kumhudumia mtu ambaye anakaribia kufa. Acheni kuwatwisha mizigo wale watu. Unatakiwa kumwambia mambo yafuatayo. Umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Akikwambia ndio, mwambie unao uzima wa milele, usiogope kitu. Kama hajampokea na mgonjwa hawezi kuongea, mtu aliye mahututi kabisa anaweza kukusikia ila hawezi kukujibu. Kwa endelea kumkatisha shauri ya kumpokea Yesu Kristo. Na unampokeaje Yesu Kristo? Ni njia rahisi kuliko unavyofikiria. Ni kitendo cha kuamini tu ya kwamba kupitia Adamu umebeba matatizo ya dhambi na kupitia Yesu Kristo unabeba baraka. Hii nataka niliongee watu wote mkiwa mmesimama, na kwa kadri mwezavyo mmesogea hapa mbele, niongee na nyie tukiwa tumetazamana. Alafu mchana jioni tutaenda kwa kina tena. Ile ambayo nakwenda kuliongea nataka niongee mkiwa mko hapa karibu. Wote msogee mje hapa. Ila tu usije ukasahau pochi yako au simu yako, maana shetani hajafa. Mchungaji, usifunge Biblia, maana kuna moja nataka nilisome, ulisome wakati watu wameshafika hapa wote. Maana huenda kuna mtu mchana wa leo huenda yeye hata kuwepo ile jioni. Nataka aweze kulipata hili kwenye kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 5 fungu la 24. Lisikilize mchungaji anavyolisoma ili fungu vizuri.
Yohana sura ya 5 mstari wa 24 unasema, kweli nawaambieni,
Ndio. Kweli nawaambieni,
anayesikia neno langu
anayesikia neno langu
na kumwamini yule aliyenituma
akamwamini yule aliyenituma
anao uhai wa milele
anao uhai wa,
milele.
anasema atakuwa na uhai. Anao lini?
Endelea.
Hatahukumiwa kamwe, bali amekwisha pita kutoka kifo na kuingia katika uzima.
Hatahukumiwa kamwe. Ai. Amekwisha kutoka katika nini? Ameingia katika nini? Kwa hiyo wewe unanitazama, kama unampokea Yesu umeingia kwenye nini? Tayari. Unaweza kusema lakini mbona bado hatujaenda mbinguni? Kuna kazi tumeachiwa hapa tuifanye. Tujihusishe kuwaambia wengine hizi habari. Unaweza ukaniambia mchungaji, lakini mbona bado najikuta kuna dhambi zinanitesa? Ndani ya roho yako umezaliwa mara ya pili, lakini katika mwili wako una urithi wa baba zako bado. Ndio maana unajazwa Roho Mtakatifu ili akusaidie kushinda hayo madhaifu ulio. Haleluya. Anayekusaidia kushinda madhaifu ni nani? Na mimi nikuulize swali, je, mtoto wako pale nyumbani akikosea unamfunga na kumtia kwenye choo? Hakuna kosa ambalo utafanya sasa hivi Mungu akutupe, labda ujitupe wewe. Ila kila ukikosea atakutumia Roho Mtakatifu ili utubu. Haleluya. Na ukitubu anakupa Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, anakufundisha usirudi kwenye dhambi tena. Hapo umepewa tiketi ya kufanya dhambi? Hapana. Ni wangapi hapa wanasema mchungaji, kuna wakati nikiangalia matendo yangu nilikuwa naona siwezi kwenda mbinguni kabisa. Nyosha tu mkono kama uko hapo unasema nikiangalia matendo yangu najiona siwezi kwenda mbinguni kabisa. Asante. Shusha. Ni wangapi ambao bado mlikuwa mnaamini ya kwamba ili uende mbinguni lazima utende matendo mema? Unasema bado nilikuwa naamini hivyo. Nyosha tu mkono wako, sio na wasiwasi. Unasema na mimi nilikuwa naamini ili uingie mbinguni lazima uwe na matendo mema. Nyosha, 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 nyosha. Shusha. Wangapi wanasema kuanzia leo nimeamini ya kwamba ili niingie mbinguni ni kwa haki ya Kristo peke yake? Haleluya. Akaunti ya matendo yako mema haina kitu. Huna chochote wewe. Huna cha kulipa. Ila akaunti ya Yesu imejaa matendo mema. Ili uokolewe, maana bado wokovu uko pale pale, ni kwa matendo mema. Ila huna. Tuko sawa eh? Haijabadilika, torati haijatanguliwa, iko pale. Ili uingie mbinguni lazima usiwe na kosa hata hili. Ila hiyo akaunti yako wewe huna. Kinachofanyika ni nini? Yesu anachukua matendo yako machafu yote, anayaingiza kwenye akaunti yake. Haleluya. Anachukua mema ya kwake, anaingiza kwenye akaunti yako. Tumeokolewa kwa neema. Ndio nikawaambie ni mkitoa zaka, mkitoa sadaka, sadaka ya kambi, usitoe kwa magoli. Angalia kafara ya Kristo. Kwamba hivi kweli alinifanyia hivi, alafu natoa 10,000, alafu unatamba kabisa, goli langu nimemaliza. Wewe. Natoa wito kutoka moyoni. Natamani wito uelewe ndipo uweze kuitikia. Ikiwa ulishabatizwa, ushirika wako upo, lakini hukuwahi kukiri kwa moyo kumpokea Yesu kama hivi nilivyofundisha leo. Hukuwahi kukiri hivyo. Hukuwahi kuamini ya kwamba kumbe unaingia mbinguni kwa matendo mema ya Yesu, sio ya kwako. Hukuwahi kukiri hivyo. Ila leo unakiri hivi kwa mara ya kwanza. Nyoosha mkono wako wa kulia, nina maombi maalum kwa ajili yako. Leo kwa mara ya kwanza nasema leo ndipo nakiri kwa mara ya kwanza ya kwamba kumbe ni kwa matendo ya Kristo Yesu tu nimepewa upendeleo. Nyoosha mkono wako. Baba, katika jina la Yesu. Waliandikwa hawa kwenye vitabu vya duniani, lakini walikuwa hawajaingia kwenye kitabu cha uzima, maana walikuwa hawajakiri wokovu kupitia Yesu Kristo. Nami nakusihi ukawapokee leo kama ulivyoahidi. Nao ulisema ajaye kwangu sitamtupa. Tumeanza hili somo hata hatujafika mbali, lakini watoto wako wamenyoosha mikono wakikiri matendo yetu hayawezi kutuokoa. Tupatie neema yako. Kumbe kifo chako ni ili binadamu wote waweze kuokolewa. Na shetani hataki tuelewe, maana siku tukielewa tu mateka watamkimbia. Na hawa wamekukubali wewe. Nami nakusihi, kwa vile ulishasema tayari utawaandika majina yao kwenye kitabu cha uzima, waandike hivyo leo. Nami nakuomba wafuatilia kwa njia ya mtandao wakapate neema hii tena. Tunapoenda kwa kina kuangalia wokovu wetu, tusaidie ili tuweze kuelewa. Hatuokolewi kwa matendo yetu, tunaokolewa kwa neema, kwa matendo ya Yesu Kristo. Na Yesu Kristo anavyotuokoa ndiye pekee anatupa ushindi wa dhambi. Pokea sifa na shukrani. Kifo chako kimeleta uhai wa milele. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Ikiwa una swali, unaruhusiwa kuandika, mkabidhi mkuu wa kambi, nitalijibu. Uliza jinsi unavyojisikia, usiwe na wasiwasi, uliza maswali ili uweze kuelewa. Bwana awabariki.